Kuwanoa makipa wapya wawili katika kikosi hiki, Diarra pamoja na Eric Johola, huku akiendelea kumfua dogo Ramadhani Kabili. Labda anaweza akatuambia unaonaje magolikipa wako sasa hivi baada ya kupoteza magolikipa wawili ambao walikuwa first choice?
Ni makipa wazuri despite tumeanza leo training, lakini bado nawaona ni makipa wazuri, wana talent nzuri, so ni kuwasukuma tu makusudi malengo yetu yatimie.
Unafikiria CV zao unazo na labda unaweza ukaeleza vipi kuhusu CV zao kabla ya kuendelea kuwafua?
Nafikiri CV zao ni nzuri, lakini mara nyingi unaweza angalia CV lakini unataka kuangalia mtu mwenyewe active kabisa vile unavyomuona. So nafikiri ni makipa wazuri despite nimewaona, so tutaendelea tu kuwafua mpaka mwisho wa hii kampu yetu huku.
Nimemwangalia golikipa wa kwanza, kwa sasa ni golikipa nambari 1 wa Mali. Urefu wake sio wa kutisha sana, tofauti na magolikipa wawili walioondoka ambao ni Metacha Mnata pamoja na Farouk Shikalo. Kwa experience yako wewe ukiwa langoni pamoja na magolikipa wengine unaowafahamu, unazungumziaje swala hilo kiufundi zaidi?
Nafikiri sio tatizo ujengaji wa mwili ama nini, hiyo from the training hiyo sioni kama ni tatizo.
Naam, ni mwenzetu Edo Kumbe akizungumza na kocha wa makipa wa Young Africans Razak Siwa huko nchini Morocco, ambapo kikosi cha Young Africans kinajifua kuelekea katika msimu mpya wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara pamoja na mashindano ya kimataifa. Hii inatupa nafasi sasa kuungana na Bukuru Elias Daniel. Bwana Amissi Tambwe anarudi tena katika soka la Tanzania. Anarudi namna gani? Hebu twende tuungane na Bukuru Elias Daniel.
Ya asante sana Tanzania, nikiwa nimewapokea kwa uzuri kabisa. Ni kwamba mkataba wa mwaka mmoja na nusu ndio ambao ameweza kusaini ndani ya timu ya DTB ambayo kwa sasa itaitwa Singida FC. Mchezaji kutoka nchini Burundi Amissi Tambwe, baada ya mkataba na klabu yake ya zamani ya Police FC ya Djibouti kuweza kumalizika. Kuhusiana na mkataba huo, nimeweza kunguruma na mmojawapo wa viongozi wa timu hiyo, ambapo anaanza kwanza kujitambulisha jina lake.
Mimi technical director naitwa Sheikh Abdallah, ni mkurugenzi wa michezo wa soka la vijana katika timu. Tumemsajili kweli kwa mkataba wa mwaka mmoja na nusu.
Ya mkataba wa mwaka mmoja nusu mkiwa mmemsaini Amissi Tambwe, labda mnaona kwamba Amissi Tambwe ataleta impact gani ndani ya timu yenu, kwa sababu amepitia pia katika vilabu vikubwa hapo nchini Tanzania?
Tumeangalia uwezo wake na Hamisi tunamjua, tunamfahamu kwa sababu amecheza hapa kama unavyosema, amecheza hapa Tanzania, amecheza vilabu vikubwa hapa Tanzania ikiwemo Simba na Yanga. Kwa hiyo kwa sababu sisi malengo yetu ni kucheza top league, ligi kuu msimu ujao, tumeona ni mmoja kati ya wachezaji ambao watatusaidia sana kwenye ligi daraja la kwanza, kufanikisha Amissi Tambwe kucheza kutusaidia sisi kutufanikisha ligi kwa malengo yetu. Ndio, kuna mchezaji tumemtoa Burundi pia na kuna mchezaji mwingine pia tumemtoa TP Mazembe. Kwa hiyo tumejipanga na tumejiandaa kwenye hilo.
Hawa wachezaji ambao mmeweza kuwaleta, mnaona kwamba ataweza kuisaidia timu yenu kuweza kupanda kwenye ligi kuu?
Ndio tumeliangalia kwa sababu mkurugenzi wa ufundi technical director Bwana Muhib Kanu ameliangalia hilo vizuri kabisa, na ndio kilichotusababisha tuone kwamba hawa ni moja kati ya wachezaji ambao watatusaidia sana sana sana. Viongozi wao sisi tunajitahidi, tunahangaika kuhakikisha timu yetu inapanda ligi kuu. Kwa hivyo tumejiandaa na wakae mkao wa kula kuhakikisha timu yao itacheza ligi kuu, na ikipanda ligi kuu sio inakwenda kutembea, inakwenda kuleta ushindani dhidi ya klabu hizi mbili kubwa na zenye nguvu hapa kwetu nchini Tanzania, Simba na Yanga. Kwa hiyo timu yetu imejipanga. Unaona sisi ni moja kati ya timu ambayo iko daraja la kwanza, lakini inachukua professional.
Ni kidunda dunda kutoka hapa mkoani Makamba, kusini mwa Burundi. Mimi ni Bukuru Elias Danieli.
Asante sana Bukuru Elias Daniel kutoka huko Burundi na taarifa hiyo. Bwana Tambwe anakuja katika soka la Tanzania tena Kwa mara nyingine, na safari hii akiwa amejiunga na timu ya soka ya DTB ambayo naambiwa kwamba inabadilishwa jina na kuwa timu ya Singida FC.
FC. Yeah. Nadhani ni experience. Singida wanaangalia experience. Make Tambwe amecheza vilabu vingi sana, miaka yake 32 mpaka sasa hivi.
Ndio. Yep.
Though amepita Yanga, sijui Simba, Vital'O. Ni mtu ambaye amejifunza mambo mengi sana. Kwa hiyo kama anakwenda kwenye timu ambayo ina malengo ya kurudi tena ligi kuu, ina maana watakuwa wana kitu ambacho wanahitaji kwake. Si mchezaji ambaye ni mrefu sana, si ndio?
Ndio.
Unazungumzia futi 5 na inchi 7, lakini uwezo wake wa kuruka kuweza kuwini mipira ya juu na kuweza kufunga vichwa, alikuwa na uwezo mkubwa sana.
Yep.
Kwa hiyo anakwenda kuwapa ile experience vijana ambao watakuwa pale, at least waweze kupata kitu chochote kutoka kwake na waweze kuisaidia hiyo timu kuweza kupanda ligi kuu.
Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi na taarifa hapa kutoka mkoani Mbeya 97.3 Mbeya naambiwa makundi ya mashindano ya Mbeya Super Cup ya mkuu wa mkoa wa Mbeya yamewekwa wazi tarehe 19 kuanza katika uwanja wa Sokoine, huku mgeni rasmi akiwa ni Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Innocent Bashungwa. Na makundi yako mengi, labda nikupe kwa uchache tu. Kundi A lina timu ya Mbarali United, Kyela Combine, Uyole Warriors pamoja na Busokelo Stars, wakati kundi B lina Chunyo DC, Mbeya Peak, Rungwe, Banyambala pamoja na Mbeya DC. Makundi ni hayo mawili na timu zitakuwa zinacheza katika uwanja huo wa Sokoine. Iko hivyo, tutaendelea kukupasha zaidi kuhusiana na mashindano haya. Hebu tuelekee kwanza katika jogging kabla ya kwenda katika medani za kimataifa, ambapo huko tunaenda kuungana na Soka Bet. Soka Bet.
Porini wazani kinyonga taku
Atakufa nyoka tu, kinyonga muone, bado anabembea,
kinyonga yo kinyonga yo mama kinyonga yo kinyonga yo mama kinyonga yo kinyonga yo.
bado anabembea, bado anabembea. Wasafi Jogging Arena, mazoezi yanaendelea leo, kilomita 7 tunapiga ile baada ya jana kukimbia kilomita 14. Na hapo chini mwangu nipo na members wa Wasafi, nao wana haya kujieleza, na pia tunaendelea kuwakaribisha wafanya mazoezi wote kuja kujiunga na sisi wana Wasafi Jogging, kwani sehemu sahihi ya kufanya mazoezi basi ni Wasafi Jogging.
Rais wa Msasani Muntala Tala Vitala Venture ndani ya Wasafi, tupo tunanguruma hapa tukipasha misuli, so tunawakaribisha watu wote sana, karibuni sana.
Mafamilia Wasafi Jogging Club kama kawaida tunasongesha gurudumu la klabu yetu. Leo ni siku ya ruti ya kawaida maeneo ya Masaki na Oyster Bay. Tunarudi Coco Beach kwa ajili ya mazoezi viungo na karibisha watu wote waje Coco Beach kwa ajili ya klabu yetu ya Wasafi Jogging Club. Karibuni sana.
Kwa jina naitwa Wilson Lema aka Azadi. Bana, leo tumeweza kukimbia hapa Masaki takriban kilomita 7. Bana, nakaribisha watu kwa beach waje kufanya mazoezi pamoja na Wasafi.
Na unajisikiaje kufanya mazoezi na Wasafi, na unawaambia nini ambao wamekaa nyumbani?